Za asubuhi jamani, mabibi na mabwana, mbeleni hapa ni Mheshimiwa DC bwana, miongoni mwa wabobezi ambao wanakwenda kuhakikisha brand ya Mambo Moto TV, Zuku na DSTV inakuwa well known, popular, available across the world, Africa na nje ya mipaka ya Afrika. Hilo ni jukumu langu. Unapozungumza nguvu, vijana wenye nguvu, wenye ushawishi mkubwa kwa bara la Tanzania na Afrika kwa ujumla, bara la Afrika ndani ya Tanzania kwa ujumla, huwezi kumkosa Bwana Mwijaku, na ndio maana niko hapa. Kuna jambo zuri siku zote, basi lazima taifa, kampuni litatazama jinsi gani brand ya Mambo Moto TV inaweza ikaenda mbele. Niko hapa kwa sababu ya kuhakikisha tu yale mazuri yanayofanywa na Mambo Moto TV kupitia Zuku, kupitia DSTV, basi yanamfikia Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, ndani na nje ya mipaka. Kwa maana halisi, kwa lugha nyepesi, mnayemuona hapa ni official brand ambassador ambaye nitahakikisha Mambo Moto TV inafikia malengo na maisha ya Mwijaku pia yanafikia malengo, yanabadilika. Unaposema maisha ya Mwijaku yanabadilika, kuna upande wa chapaa, fedha anakuwa vizuri. Kwa hiyo tu ni wasihi wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, hakikisheni mnatoa nafasi, toeni nafasi kwa watu sahihi. Usitoe nafasi kwa sababu ya mihemko tu. Vijana wengi tunaona sasa hivi wanapata mihemko mikubwa, wanatoa nafasi sio sahihi. Toeni nafasi kwa vijana sahihi, wasomi, wana ushawishi wakubwa. Nyinyi waandishi hapo wote mmejaa, hakuna asiyejua ukubwa wa brand la Mwijaku. Limeshakuwa lidude likubwa ambao mimi na wewe hatuwezi kulihimili. Sasa hivi linavuka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza Watanzania, jipigeni makofi, mnatakiwa mjivunie kuwa na mtu kama Mwijaku. Jipigeni makofi waandishi. Waandishi jipigeni makofi, acheni simu, jipigeni makofi. Kwa sababu you guys, you are lucky. Mna bahati Tanzania kuzaliwa kwa mtu kama Mwijaku. Tuna thamani kubwa sana ya kumpata Mwijaku. Kwa hivyo ndugu zangu, niombe mabibi na mabwana, tuanze sasa kufuatilia Mambo Moto TV. Wanasema yajayo wanafurahisha, mambo mazuri hayahitaji mbwembwe, na tayari kama shuzi limepata mjambaji. Yaani tayari Mwijaku ameshaikamata Mambo Moto TV, nikiwa na ndugu yangu kada mpambanaji wa siku nyingi Soudy Brown, kwa sababu naamini akichonga barabara vumbi nyuma huko linapepea tu. Kwa mimi niwaambie tu, kupitia brand ya Mwijaku, kupitia brand ya Breezy, tutahakikisha Mambo Moto TV inasonga mbele. Sawa sawa ndugu zangu, sawa sawa.
Kurekodi ili hapa tukio. Kaambia vituko gani kwani hivyo? Akasema kwamba mara kwa mara amekuwa akiwaletea vitimbwi, hasa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita.
Hizi eh.
Walifanya tukio moja, walialika watu waandishi, marafiki, ndugu, jamaa, wakala futari.
Eh? Ukishaingia hapo Hayati mkono wako wa kulia.
Sasa anasema baada ya tukio lile hamuoni mwenye nyumba akiwa anawatazama katika sura nzuri, anawakunjia sana, mama na baba wanawakunjia wao kama wapangaji.
Ukishaingia tu ndio mwanzoni ndo huko chini.
Anasema cha kwanza akaficha funguo ya chooni. Kila wakati inakuwa inabidi waende wakamgongea, wakitaka kuingia yeye ndo anawapa hivyo hivyo, anafunga, anamwambia funguo na kaa naye. Cha pili ambacho kimemuudhi zaidi, jana kaenda kutoboa mlango katikati ya frame yao, anasema kwamba familia yake watakuwa wanapita hapo kati. Anaambia kwa hiyo mzee baba, njoo huku, sisi tumechoka kuvumilia. Nikamwambia drama za mwenye nyumba wenu, za mwenye nyumba wako haziwezi zidi drama za Mambo Moto TV ambayo leo tuko hapa Tanzania. So Wambea tupo, tutaendelea kuwapa taarifa wa Tanzania, wana Afrika Mashariki kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia Zuku pamoja na DSTV kuhusiana na Mambo Moto TV. Karibuni sana, asante.